Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mwanadada Tanasha Donna Oketch ndo tuko naye hapa kwenye line, na tunavyozungumza hivi ni kwamba mwanadada huyu bwana ameweza kuachia tena kionjo chake cha wimbo wake ambao hajautoa. Nadhani anatuandaa kisaikolojia kila siku. Mwanadada huyu anazidi kutuandaa kisaikolojia kwamba bwana, tukae mkao wa kula muda wowote, saa yote, mabomu yanaanza kuachiwa. Watu wameshamisi sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu amekaa kimya kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo watu wamesubiri kweli kweli waweze kuona bwana ni vitu gani ambavyo Tanasha alikuwa anaviandaa. Kwa hiyo anajaribu kuonesha vionjo hapa mbalimbali. Kila siku anazidi kutuonesha vionjo mbalimbali ambavyo amekwisha kuviandaa. Na mimi nakuwa mwepesi kuwasogezea kila anapoachia vionjo vya nyimbo zake ambazo ameshaziandaa, na muda wowote saa yoyote anaweza kuanza kuziachia rasmi. Kama kuna huu hapa,
Cannot I just stay, I just cannot in my life. You cannot kill this vibe.
so unaweza ukasikia kwanza hapo mdundo jinsi ambavyo ulivyo, mdundo wenyewe jinsi ambavyo ulivyo,
Cannot in my, I just stay, I just cannot in my life.
mdundo fulani hivi wa kimbele mbele zaidi, kama ambavyo alisema kwamba yeye bwana ameenda mbele kujifunza muziki.
Cannot, you cannot kill this vibe. You can never,
Alienda kuangalia jinsi ambavyo anasambaza muziki, jinsi ambavyo anafanya muziki wao, aina gani ya muziki ambao unapendwa duniani.
never take what's mine.
Alisema soko lake sasa hivi si la Kitanzania wala si la Kikenya, si la Kiuganda, si la East Africa kwa ujumla, bali ni soko la kidunia.
I just stay my lane.
So kama ambavyo unamsikia hapo kwenye biti Tanasha Donna Oketch anavyonata na biti ngoma fulani hivi, na huto tu emoji ambacho unatuona hapo ni tu emoji ambacho akaweza kutushirikisha, akaweza kutuweka baada ya kuachia huu wimbo. Manake it means ni wimbo wa kucheza mtu na mwanaume wake, lakini kimambele zaidi, kicheza kibongobongo Kiswahili, buzabuza ndani ndani kwa mparange, hauwezi ukatoboa ise. Hizi nyimbo kama ndio maana Tanasha Donna Oketch alisema kwamba mashabiki zake wajiandae kwa sababu anakuja na flavor nyingine ambayo inawezekana wasimuelewa kwa sasa hivi, lakini kwa baadaye wakaja wakamuelewa. Ye Tanasha analenga soko fulani la nje zaidi, la kina Burna Boy, la kina Wizkid huko, kina Davido huko, ndiko Tanasha ambako ana focus zaidi.
Kill this take what's
Focus kwenye masoko ya kina Nadia Mukami, focus kwenye masoko ya kina sijui nani, kina Diana Bahati, ana focus kwenye masoko ya kidunia zaidi. Kwa hiyo so ngoma ndo kama hiyo,
Cannot in my life.
kama ambavyo unaisikia
You cannot kill this vibe.
ngoma fulani hivi amazing.
You can never, never take what's mine.
Mimi tu niseme kuwa Tanasha Donna Oketch bwana, tunasubiria kwa hamu kweli kweli ngoma zako hizi
What's mine?
ambazo umeshakwisha kuziandaa kwa ajili ya mashabiki zako kama sisi.
I just stay my lane.
Sisi tunasema kwamba tuko tayari kuzipokea na kuenjoy nazo, kwa sisi ambao tunaelewa muziki mzuri, kwa sisi ambao tunatambua muziki mzuri,
I don't want make I no crazy. Mama, don't worry, she's okay.
tutaishi nazo.
She's okay.
Kondo hivyo unaona bwana. Kwa hiyo ndo hivyo, ngoma fulani hivi amazing kweli kweli.
Cannot in my, I just stay, I just cannot in my life.
By the way, hii ngoma bwana sio leo kaweza kuiachia, mara nyingi amekuwa akiiachia na nimekuwa nikikusogezea mara nyingi zaidi.
You cannot kill this vibe.
Kwa hiyo kila siku anapokuwa anaiachia, na mimi kazi yangu ni kuwasogezea, kwa sababu anataka ngoma zake zifike kwa mashabiki, watu wasikie, wajue kuwa Tanasha Donna Oketch bwana hafanyi tu starehe, bali anafanya na kazi.
You can never, never take what's mine.
So ndo hivyo.
I just stay my lane. I don't want what I love, make I no crazy.
Unaona.
Bwana, mtoto ananata na biti kweli kweli, mtoto ananata na biti, mtoto ananata na biti kweli kweli. Kwa hiyo usitume mtoto aise. Tanasha Donna Oketch, na pia niweza kuwaletea taarifa kuwa tayari ameshaandaa albamu yake na akaweza pia mpaka kutoa majina ya nyimbo ambazo tayari ameshazikamilisha na aliweza kutumiwa nadhani na producer wake nyimbo ambazo tayari kashazikamilisha, nyimbo kama 10 hivi, zilikuwa kama nyimbo 10, lakini zilikuwa listi bado inaendelea ikakatwa. Kwa hiyo hizo zote zimeshakamilika, na nyimbo zingine kafanya peke yake, zingine kashirikisha wasanii wa nje na ndani ya Afrika, na kulikuwa na wasanii wa Nigeria, Uganda, Tanzania na Kenya. Unaona bwana, wasanii wa Nigeria, Uganda, Tanzania na Kenya. Rwanda hakubahatika kufanya napo kolabo, na nikaweza kusema kwamba kwa Tanzania inawezekana kina Nandy, kina Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz mwenyewe labda kashiriki, si unajua tena. Lakini kwa Uganda wapo kina Diana, lakini pia kwa soko la Nigeria yupo mpenzi wake ambaye alishawahi kusemekana kuwa na date Omah Lay, yuko kule. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu vizuri vinakuja na sisi tuko hapo hapa kuvisubiria vyote hivyo.
You cannot dim I just stay, I just you cannot dim my light.
Mziki mzuri kama huu unawezekana hata Diamond Platnumz pia kuna mkono wake bwana.
You cannot kill this vibe.
Unajua tena mapenzi
You can never, never take what's mine.
lazima msaidie.
What's mine?
Tanasha akipata, NJ ikapata, Diamond ikapata.
I just stay my lane. I don't want what I love, make I no craze.
So ndo hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.